Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Fantana. Juma Lokole bana ameweza kushtusha kweli kweli na sura ya mwanadada Fantana na jinsi alivyo. Unajua Fantana kiukweli, watu wanasema kwamba mdomo wake umekaa vibaya, lakini ni mwanamke mzuri. By the way, ni mzuri sana, yuko vizuri. Sema matimu haya yanasababisha watu kuanza kukosolewa, huyu anaonekana yuko hivi, mara ana sura mbaya, mara imekakaaje, lakini ni mwanamke mzuri, mali safi kabisa ya kwenda. Tunasema kwamba ni mtoto mzuri, ameumbika na ameumbika kweli kweli. Kuna video moja hapa mwanadada Fantana alikuwa anaongea, alafu alikuwa hana makeup, naona kama vile alikuwa tu ni kawaida natural. Sasa inaonekana kwa kweli hii video imezua gumzo na kumshusha vyeo watu wengi. Wanasema kwamba huyu mwanamke ndo anajilinganisha na Zari kweli, yani anasimama mbele za kamera na kuanza kubishana na Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ni mzuri. Zari amekamilika, ni mrembo, anaita, afu ana watoto watano, lakini mwanamke hana hata mtoto mmoja, halafu anakuwa anajilinganisha na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa kweli hapo amepuyanga kweli kweli, anaacha kujisifu kwa ujinga. Lakini pia Diamond Platnumz wanasema kwamba yeye pia amezingua kuwa na mwanamke kama huyu, ni bora angebaki na Zuchu, mwanamke mdogo, alafu pia ni karembo, hakana mambo mengi. Huyu mwanamke hana uzuri wowote. Takuwekea video hiyo sikuiona by the way, alafu tuone pia Juma Lokole amesema nini baada ya video ya mwanadada Fantana kuwa imepostiwa kwenye page yake ya Instagram. Na watu wengi wanalalamika kweli kweli kwamba mwanamke mbona kama vile ni mzee, yani kwa sababu tunaambiwa na miaka 25 mara 26, lakini ukiangalia kwa haraka haraka inakuja miaka 40 30 hapo kwa haraka haraka inakuwa umri wake umekwenda, tunasema age go. Hebu tuangalie kwanza video ya mwanadada Fantana, alafu tuone pia Juma Lokole aliandika nini hapo kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia na watu wanasema nini kwenye comments hapa. Kabla tuangalie video, unamuona Fantana hapo jamani. Watu wanasema kwamba da, kwa kweli Diamond amejikaanga mwenyewe. Yaani Diamond kajikaanga kabisa kabisa. Huyu sio mwanamke wa kujisifu kwamba mimi sasa hivi nina pisi mpya. Yaani mwanamke labda ni Pascal, sio Piskali. Wanasema kwamba huyu Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu ni Fantana? Hapana, sio yeye. Akaweka emoji ya kulia. Yaani haamini kabisa kile kitu ambacho anakiona kwamba huyu ndo Fantana. Huyu ndo Fantana ambaye wanamlinganisha na mwanadada Zari the Boss Lady. Juma Lokole akasema kwamba hapana bana, sio yeye. Akaweka emoji ya kulia. Mungu wangu please asicheke. Ka domo kama upinde wa manati, ila mdogo na ni mzuri si haba. Juma Lokole anakupondea, alafu tena pia anakuja kusifia kwamba ila eti mdomo wake ni mdomo kama vile upinde wa manati, lakini akasema kwamba ila ni mdogo na ni mzuri, si haba. Ni mdogo lakini pia ni mzuri si haba. Wanasema kwamba ana meno sijui meno gani jamani, ni mbaya huyu mwanamke kuwahi kutokea. Diamond ana kilanga nye, yani ndio alikuwa ana kiss na hii njemba. Kwa kweli Diamond hapana, domo kama manati, yani Diamond hapa alipuyanga. Wasema unamhitaji mwanamke jemba, wewe acha dharau. Wasema kwamba huyu mwanamke sio mzuri kwa kweli, ni jemba. Kwani huyo aliyeomba kiss mdomo wake ukoje? Diamond mwenyewe mdomo wake. Wasema kwamba jamani jamani bwana, hii comment njoo ione. Wasema kwamba anajifananisha na Zari mwenye watoto watano, hamfikii hata robo. Zari ni mzuri hata wamponde vipi, Zari ni kiboko kabisa. Wasema nakojoa mimi. Asema wewe ni mwanaume ama ni mwanamke? Huyu mwanamke kwa kweli hana uzuri wowote wa kulinganishwa na Zari. Zari ni kiboko yao. Wasema jemba kama jemba, ukitaka kuona demu ana mdomo, imagine mdomo wa msanii wetu wote wa aliumeza, halafu alikuwa Wasema kama jamani, kwa kweli mwanamke hapana. Diamond hapa alikosea. Yaani bora tu arudi kwa Zuchu muombe msamaha, waendelee kuwa na Zuchu wake, lakini huyu mwanamke hapana, kwa kweli mimi nakataa. Wasema yule si ni kunguru anakula kila aina ya mzoga kama akalaniwa vile. Wasema kwamba Juma, wewe huwezi elewa huo mdomo unafaa wapi. Hebu tuache sisi wanaume tunaojua faida ya mdomo mkubwa kwenye viungo vyetu vya mwili, ndio tuna enjoy sana. Wewe kaa kwa kutulia. Anasema hii, anasema kwamba uwe na Kwa kweli hawajui kwamba hiyo midomo mademu anapambana kutengeneza kwa ajili ya kuwa na dash dash. Wasema yeye na Diamond domo zao zina match. That's why bro alishindwa kuvumilia na alienjoy bana cause tudomo twa wengine kama alikuwa anatumeza cause ni tudogo sana. Diamond alipata mdomo mkubwa, ndo maana mambo yakawa ni mazuri kwa Diamond Platnumz akafurahia. Wasema hii sasa ni Fantana, hii ni Fanta Orange, bomba linawaza lina wasema angalia namna ya kuomba msamaha Zari kama huyo ndo Fantana. Wasema hapo ana miaka 26, akifika miaka 35 itakuwaje? Wasema kwamba sijui itakuwaje ile Fanta Orange anatupa mitihani kwa kweli. Familia tunazidi kuchanganyikiwa kama familia. Wasema ka aisee, kumbe kibaya hivi kimekaa kama kipakti cha Jinamoto. Wasema kwamba ila Mondi ni mdangaji sana jamani. Aliulizwa na Fantana kama ana mpenzi akasema baada ya Tanasha hajawahi kabisa kudate tena, wakaenda chumbani sijui kufanyeje. Wasema mzuri tu dada, watu acheni wivu wenyewe hapo. Ukipigiwa video call sura kama matope ya mvua. Wasema hapo Mondi asizae lo, dada anapua ndefu kama mnala wa Voda, mashavu sasa utasema andonya za kupimia mchele wa Bismart. Yaani mwanamke hana uzuri wowote, hana uzuri wowote. JUMALOKOLE huyo ndo shemeji yenu. Wasema hapa Mondi asizae jamani, mtoto atakuwa ni mbaya kuwahi kutokea. Wasema kwamba kama ndo ana miaka 25 mdomo wa hivi, je akifikisha miaka 40 itakuwaje? Sema Hamza JUMALOKOLE, kwanza mimi nimezidi kumpenda sababu kajiamini kuongea video call bila makeup, yani so lovely, hajaogopa ene mdudu wala mende kama Bitukinao. Yeye kila kitu lazima aweke manjonjo mengi kwenye videos zake zote, lakini huyu hapa yupo natural kabisa, nimempenda hicho kitu. Wasa kwamba ndo alishemeji letu sasa jamani. So kungekuwa na voice note hapa mngenielewa. Sitaki unifananishe na huyo dada jamani. Wasa kwamba mdomo kama makalio ya tembo akiwa ana wasa kwamba kila nikikumbuka yale makalio alikuwa anashikashikwa na Zuchu jukwani and anavimba kichwa mpaka kutuimbia nyimbo. Jamani kwa kweli mpaka moyo unaniuma. Diamond anajua kucheza na akili za wanawake, yani mpaka sio poa. Anyway, sisi tusiongee sana jamani, hizo ni baadhi ya maoni ya watu wakitoa maoni yao hapa baada ya mwanadada huyu Fantana kuonekana akiongea live, na wanasema kwamba hana uzuri wowote, yani uzuri wake ni wa kulenga, wa kutafuta kwa tochi, hana uzuri wowote. Mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapata nazo kila siku.